Bw'ebanga ayimiridde
Unajua kama wewe uko mifupa yake.
n'otegeera nti gwe magumba ge, gwe yimirira buyimirizi.
Simama pale. Haleluya. Tunapokea invité de marque wa kwanza.
Tugenda kwaniriza omugenyi w'enjawulo asooka.
Ni mtu ambapo aliitika kuacha kila kitu,
Y'omuntu eyakkiriza okuleka buli kimu,
akaitika kuacha mbingu, kwa sababu Mungu alisema, aliita malaika wote, akabauliza nani ataenda kudunia, aende akafia watu, akawaotoshe muzambi.
n'aleka eggulu, kubanga Katonda yagamba, yayita buli malayika n'ababuuza, ani anagenda eri mu nsi, agende afiire abantu, abajje mu bibi.
Haleluya! Mbingu yote ikabakia kimya,
Ensi yonna n'esigala nga teri ayogera, naye waliwo omuntu omu nange simanyi amannya ge, yajja ku nsi
lakini kuna mtu mmoja ambao sijue jina lake akakuya kudunia, ambao ni Yerusalemu.
bagiyita Yerusaalemi.
Amena. Nilisema misionari akisimama na watoto wanasimama.
Amina, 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 amina,
Utupasikie sasa, utuoneshe.
Haleluya.
amina.
Niko na kigugumizi mingi sana. Haleluya.
Sinanangira,
Niko na kigugumizi mingi sana.
nze nanangira.
Sasa Mungu ananituma kwenda kusema na Farao.
Ate Katonda yansindise ogenda kwogera ne Falaawo, ki kye ngenda omugamba?
Nasema naye nini? Haleluya.
Amen.
Nikusema jambo moja tu.
Kitegeeza ki?
Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu ni wangapi?
Mmoja. Mungu ni mmoja.
Mungu ni huyu.
Katonda ali omu.
Anakuwa kama ule hata siku hii.
Tewaliwo nga Katonda olunaku lumu.
Kama ukawaza kwa Mungu ni wawili ulishapotea.
Bwebanga okifaanana nga Katonda babiri, manya nti gwe obuze.
Wacha niwaje mwingine Yesu Kristo, amen.
Oyita omuntu omulala mu linnya lya Yesu Kristo, amiina.
Haleluya!
Amina.
Mbona hamfurahi?
Nga temulina ssanyu?
Mwenyewe afurahi njo ule mtoto mwenye hana baba.
Atalina ssanyu y'oyo omwana nga talina taata.
Ndugu watoto kunakuwaka leo ile wanaitaka maharamu.
Bwebanga waliwo abaana, waliwo abaana abayita bokka.
Mtoto utaona tusimame, hata simama tu hana baba.
Bwebanga bamanyi okuyimirira, kategeeza nti talina taata.
Haleluya!
Amiina.
Hata furahi tu hana baba.
Tasobola sanyuka lwakuba talina taata we.
Kama hauna baba, sio tulikwambia kulake baba yako. Aushangale nao watu. Sio tuko na wetu baba hapa.
Tetulina bataata baffe.
Haleluya!
Amiina.
Tunapokea invité de marque wa pili.
Tugenda kwaniriza omugenyi ow'enjawulo wakubiri.
Haleluya!
Amiina.
Tunapokea invité de marque wa pili
Tuyita omugenyi wakubiri
ambao alishuka vile vile kudunia.
naye yakkirira ku nsi,
Sio jina lake, lakini najua alishuka ku Penueli.
simanyi linnya lye, naye kye mmanyi yakkirira mu Penueli. Amina. Amina, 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 amina. Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mimi nawaza ndio Penueli.
Nze ndowooza yoyo Penueli.
Amen.
Amen.
Na wakati nilikuya nilishuka kudunia, sikushuka peke yangu.
Olunaku lwe najja nakkirira ku nsi, sakkirira nzekka.
Amen.
Amen. Tukwaniriza.
Nani? Malikia njo mjina yangu yenyewe wananiita.
Amen. Msomaji anisomee kitabu.
Musomere ebyawandiikibwa, musooke mutuule katono.
Mwekale kwa chini kidogo. Amen. Leo ni siku ya furaha.
Leero olunaku lwa ssanyu.
Isaya 29
Isaiah 29
Kitabu cha Isaya 29
sura yake 10
chapter 10.
sura yake ya 10. Ni kitabu cha Isaya
hadi 12. Yeah.
29,
Isaiah 29.
29 mistari yake ya 10.
Okay.
Isaiah 29 chapter 10.
Kichwa yake inasema matata na wokovu ya Yerusalema.
Aha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanasema matata na wokovu wa Yerusalema.
Bagamba nti obukambwe n'okulokolebwa kwa Yerusaalema.
Ni kusema ahadi ya Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake mubaki mu Yerusalema.
Ekitegeeza nti ekisuubizo kya Yesu yali agamba abagoberezi be musigale mu Yerusaalema.
Sasa mule ndani ya Yerusalema muko matata na muko wokovu.
Muli mu Yerusaalema mulimu obukambwe ate mulimu okulokolebwa.
Haleluya.
Amina.
Unaweza kuwa ndani ya Yerusalema na unakutana na shida, na ndani ya Yerusalema muko wokovu.
Osobola okuba mu Yerusaalema naye n'ofuna obuzibu, ate munda mu Yerusaalema mulimu okulokolebwa.
Sasa uangalie nini inakugandamiza ndani ya Yerusalema, ni matata au ni wokovu unapata ndani ya Yerusalema?
Kati tunuulira ki ekikusumbuwa mu Yerusaalema, bukambwe oba kulokolebwa?
Haleluya.
Amiina.
Twende papa.
Tugende maaso.
Mistari yake ya 10.
Okay.
Kwa maana Bwana amewamwagia ninyi roho ya usingizi mzito.
Asema Mungu anamwangia watu roho ya usingizi mzito.
Katonda yayiira abantu omwoyo gw'okwebaka.
Ni kusema utaona mtu meko muusingizi, sio usingizi wa kidogo, me muzito,
Ojja kulaba omuntu naye ali mu tulo, si otulo tutini, naye otulo otunene, wadde ng'omuzuukusizza tasobola kuzuukuka.
hata umulamushe yeye hatalamuka. Haleluya. Twende papa.
Kwa maana Bwana amewamwagia ninyi roho ya usingizi mzito, na amefunga macho yenu, manabii na vichwa vyenu, waonaji amewafunika.
Okay? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Asema Mungu anafunga macho ya watu mingi,
Nti Katonda yaziba amaaso g'abantu bangi n'emitwe gyabwe
na vichwa anafunga, na manabii anafunga. Abaone. Mtu ni nabii mbele aone.
tebalaba, naye musumba naye nga talaba.
Mtu yuko na kichwa lakini haoni.
Omuntu alina omutwe naye nga talaba.
Haleluya. Twende papa.
Tugende maaso.
Kwa maana Bwana amewamwagia ninyi roho ya usingizi mzito, na amefunga macho yenu, manabii na vichwa vyenu, waonaji amewafunika.
Aha. Okay? Aha. Aha. Amewafunika. Twende.
11.
11.
Na macho yake yamekuwa kwenu kama maneno ya kitabu kilichotiwa muhuri.
Asema ile maneno ni habari ya kitabu
Nti ebigambo ebyo byonna ya Bayibuli, ate ekitabo ekyo kiteereddeko sitampu.
ambayo ile kitabu inatiliwa muhuri. Amen.
Amen.
Kwa kujua ile maneno ndani ya ile kitabu inabidi ukifungue ndio ujue nini inaandikiwa mule ndani.
Okutegeera byonna ebiri mu kitabo ekyo olina okibikula olyoke otegeere kiki ekiwandiikibwa munda.
Amen.
Amen.
Soma papa.
Kitabu kilichotiwa muhuri wanachomupa mtu anayejua kusoma, wakisema soma hiki tafadhali, naye anasema siwezi kusoma.
Aha. Aha. Okay? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Matata ya Yerusalemu.
Bwe bukambwe bw'omu Yerusaalemi.
Huyu mtu anajidai kama alisoma masomo.
Ono omuntu agamba nti yasoma nnyo, ng'amaze okusoma yalowooza nti okusoma kujja naye ekyewuunyisa lwakuba obukambwe obungi ne bamuleeterayo ekitabo, ate mbusoma ekitabo, n'agamba mbuze sisobola.
Baada ya kusoma masomo, alijua kama masomo itamsaidia. Machozi grave na matata ya ajabu. Banamuletea kitabu. Soma kitabu. Anasema yeye hawezi. Haleluya.
Amina.
Sasa ulishakashikia maneno.
Wali oliddeko ku kintu?
Huyu mtu anasoma.
Ono omuntu yasoma lwakuba ayagala kutegeera engeri, ne bamuleetera ekitabo asome, n'agamba mbu simanyi kusoma.
Ni tu ajue kusoma. Nasema namupa kitabu asome. Anasema hajue kusoma. Haleluya. Masomo yako yanakufaidia nini wakati haujui kusoma kitabu?
Okusoma kwo kuyamba ku ki nga tomanyi okusoma kitabo?
Masomo yako ina faida gani?
Okusomako kwa mugaso ki?
Haleluya. Twende papa.
Genda maaso.
12.
12.
Kisha mtu asiyejua kusoma anapewa kitabu.
Asema na mwingine yeye kusoma.
Omulala ye nga tamanyi kusoma, ye teyasoma, naye ne bamuwa asome.
Ni ile tre. Banamupa na yeye asome. Bwana asifiwe sana.
Maisha yako yote.
Lwaki oyagala kusigala nga atasoma bulamu bwo bwonna?
Amen.
Amina.
Mtu yeye anajire mitabakiaka tu illettré.
Oli n'asalawo mbu nze ndisigala nga atasoma.
Sasa wenzako mimi kuna pia kwa masomo mkusoma.
Bano nga bagenda mu kusoma,
Ona bakia mu makartie mkuponda wakati.
gwe n'osigala eyo ewaka.
Ona somo yako sasa.
Kati
Soma.
Kisha mtu asiyejua kusoma anapewa kitabu wakisema, "Soma hiki tafadhali," naye anasema, "Sijui kusoma."
Aha. Aha. Akisema soma hiki. Aha. Bwana asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Na yeye anasema ajue nini?
Naye n'agamba mbu simanyi kusoma.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Matata katika nini?
Bwe bugamba mu Yerusaalemi.
Ni kusema utapata wokovu ndani ya Yerusalemu.
Ekitegeeza nti ojja kufuna okulongoolebwa mu Yerusaalemi ng'omaze okkiriza okusoma.
Ni wakati unaitika kusoma. Utapata wokovu ndani ya Yerusalemu ni wakati unajua kusoma kitabu.
Ojja kufuna.
Unasoma unakielewa. Haleluya. Na kama ujue kusoma kitabu, japokuwa ulisoma, utapata tu shida.
Bwebanga tomanyi kusoma ekitabo, wadde wasoma, ojja kufuna obuzibu.
Na kama ujue kusoma na ukusomaka, utaendelea kuishi na shida ndani ya Yerusalemu.
Naye bwebanga tewasoma ate tewasoma, era ojja genda maaso obeere mu buzibu.
Machache baki mjini Yesu Kristo.
Haleluya.
Amina.
Mbona hamna furaha?
Nga temulina ssanyu?
Mnafurahi kupokea invité wetu eh?
Musanyuse nnyo okufuna omugenyi waffe, mukube n'engalo tulabe.
Tupige basi kwa mikono tusikie. Amen.
Amen.
Tunaendelea kupokea.
Tugenda maaso n'okwaniriza.
Unaona kama mtu yuko na furaha, furaha ikipita sana anasahau kabimoya.
Olaba bwebanga omuntu alina essanyu, bwebanga essanyu liyiseewo nga lingi, yeerabira ebintu ebimu.
Mutanisamehe.
Mujja kunsonyiwa.
Amen.
Amen.
Lakini mtume wa Penueli njoo ananikumbusha, anasema kama niko na sababu na vinaandikiwa na nilivyopanga pale.
Ate mutume wa Penueli naye amaze okunzijukiza lwaki neerabira ate biwandiikibwa ate namaze okubategeka
Amen. Kwa sababu formula ilianza tangu mshamba ya Edeni.
nti formula yatandika eri mu nnimiro ya Edeni.
Mungu anasema aseme akamtia Adamu mshamba ya Edeni.
Katonda yagamba nti yateeka Adamu mu nnimiro ya Edeni,
Kisha kumtia Adamu mshamba ya Edeni, inabidi amtafutie msaidia ambaye anafaa kwake.
ng'amaze okumuteeka mu nnimiro ya Edeni, abadde ekyasigalawo kunoonyezayo omuntu amuyamba.
Haleluya! Sasa kama Adamu anasimama, kwa nini asisimame na msaidia wake?
Bwebanga Adamu ayimiridde, lwaki teyayimiridde n'oyo amuyamba?
Kwa nini tutapata kuachanisha? Haleluya!
Amen.
Kitabu kinasema kitu ambapo Mwenyezi Mungu alishakuunganisha mwanadamu hawezi kamwe kukitenganisha.
Ekitabo kigamba nti ekintu Katonda kye yamaze okuyunga omuntu tasobola kyawula.
Haleluya! Ndio maana tutarudia nyuma kidogo,
Kyova olaba tujja kudda emabega katini
tupokee naye msaidizi kwa Yerusalemu.
tusobole okwaniriza omuyambi wa Yerusaalema.
Karibu.
Tukwaniriza mama. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hiyo tena mrudi tena nyuma.
Ebintu biba tebiyiseewo ate ogenda obizza emabega.
Tunasikia majini unatoka huku nyuma. Wanasema se tuko ba Malikia, haleluya.
Amen. Bagambye nti ffe
Na mimi jina yangu haiko tena mama Swara, jina yangu Malikia.
nange bampita tekyali Mama Sara, nze Star.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tunaendelea kupokea invité wetu wa marque mwingine,
Tugenda maaso n'okwaniriza omugenyi waffe ow'amakulu omulala,
invité mkubwa.
invité waffe ow'amakulu
Haleluya! Ambaye aliitika kuacha kila kitu aende akafie dunia.
yeyakkiriza okuleka buli kimu agenda afiire ensi.
Haleluya! Lakini sijue jina yake, mimi najua alishuka kunini ku station 4 Kampala.
Simanyi erinnya lye, naye nze kyemanyi yakkirira wansi, naye yava ku station 4 station Kampala. Amina. Amina, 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 amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manake ndio mwenyewe alikuwa kufunga.
Ono ye yajja okuggalawo.
Haleluya.
Bw'ebanga Musa yasooka, John naye n'ajja,
Yohane akakuya, Yesu naye akakuya.
Yesu naye n'ajja.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana wanaambia watatu ni washuhuda mbili.
Obola bagamba nti abasatu be bajulizi mu ggulu.
Soma kitabu
Tusome ebyawandiikibwa.
Yeremia 17:13.
Jeremiah 17:13.
Soma
Kitabu cha Yeremia 17
Jeremiah 13.
sura yake 17 mstari wa 13.
sura 17 mistari yake ni ya 13. Haina kichwa.
17:13.
Soma ni mimi nakwambia.
13 inasema, E Bwana.
Aha. Eh Bwana, munifuate kwa faida.
Nti ayi Mukama, njagala mungoberere.
Kama tunakutanika hivi
Bwe banga tusisinkanye nga bwe tuli, si kya muzannyo.
sio mchezo, ni mwe muokolewe,
Lwakuba twagala mwe mulokolebwe,
mutoke huku mpite huku.
muve eri ate muyite eno.
Ndio shabaha ya isiku kusadikia hapa.
Kye kigendererwa kya lukuŋŋaanya luno.
Haleluya. Hatuwezi kuacha jamaa zetu na makazi yetu pia tufanye kazi ya bure hapa.
Tetusobola kuleka famire zaffe ne tujje wano tukole ebintu ebitalimu.
Susi yetu ni muokolewe. Kwanza mimi napenda hata kesho
Nze mbadde njagala n'enkya mulokolebwe.
Mama Bema afike hapa.
Mama Mpema ajje wano.
Soma kitabu.
Soma.
13. E Bwana,
Eh Bwana,
Nti ayi Mukama,
tumaini la Israeli.
soma.
E Bwana, tumaini la Israeli.
Eh Bwana, asema Bwana ndio tumaini la Israeli.
Wote
Israeli habana nyingine tumaini ni Bwana.
Isirayiri tebalina gwe bakkiririza kujjako Mukama.
Ndio Bwana ndio nani?
Ate Mukama y'ani?
Mungu. Soma.
Soma.
E Bwana, tumaini la Israeli, wote wanaokuacha watapata na haya.
Aha. Ah, haleluya. Pole pole papa, uko na haraka ya nini? Unisomee andiko pole pole.
Njagala olisome mpola mpola.
Nenda wapi kitabu?
Tunaenda nukta juu ya nukta.
Sokolete, sokolete.
Hapo unisomee hii andiko.
Papa.
Yangu.
Tunasoma kitabu cha Yeremia 17
Aha.
Jeremiah
13 tu baba yangu.
13.
13.
Tunasema hivi
Aha.
13. Ee Bwana,
Eh Bwana,
Nti ayi Mukama,
tumaini la Israeli,
asema Bwana ndio tumaini la Israeli.
nti Mukama ye ssuubi lya Isirayiri,
wote wanaokuacha
Asema wote wanaokuacha, haleluya.
nti bonna bakuleka,
haya,
Asema benye kumwacha Mungu batapatwa na haki.
bonna abaleka Mukama bafuna ensonyi.
Haleluya. Baba nipatia garantia sasa si mwa. Tuwapatie si mwa, tuko na angalia si mwa.
Abantu
Batashindwa.
nti luvannyuma lw'emyezi 6 tujja kulemererwa.
Haleluya. Ndio Mungu anasema kule. Ndio anasema wote wanaoacha Bwana watapatwa na haya.
Nti bonna abaleka Mukama bafuna ensonyi.
Maana kama unamwacha tu Mungu, ujue hata haya itakufikia.
Bwe banga omulese Mukama, manya nti ensonyi ejja tuuka eri gy'oli.
Haleluya.
Amina.
Soma mama.
Soma.
Wao watakaojitenga nami
Asema wenyewe watajitenga nami, wenyewe watajitenga na Mungu.
Abajja kweyawula ne Katonda,
wataandikwa katika mchanga,
Asema wenyewe wajitenga na Mungu, majina yao itaandikwa mchanga,
abeeyawula ne Katonda, nti amannya gaabwe gajja kuwandiikibwa mu musenyu,
kwa sababu wamemwacha Bwana,
kwa sababu walimwacha Bwana.
nti lwakuba bamulese Mukama,
kisima cha maji yaliyo hai.
Asema Bwana ndio kisima cha maji iliyo hai.
nti Mukama ye lwe luzzi olw'amazzi bwe banga omulese, manya nti ensonyi ejja tuuka eri gy'oli.
Maanake ukimwacha tu haya itakufikia, na ukijitenga naye jina inaandikwa mkichanga, hata zarua kiloko jina inazimi.
Ate bwe weeyawula naye, erinnya lyo lijja kuwandiikibwa mu musenyu. Ate obudde butini erinnya lijja kusaabuka.
Sasa wewe unapenda jina iandikwe mkitabu ya uzima? Uko na wakati wa kuandika mkile kitabu.
Olina obudde erinnya lyo liwandiikibwa mu kitabo eky'obulamu.
Niko na wauliza ndio mweye. Aba hawana kazi.
Bano tebalina mirimu.
Hivi kama tunakutanika ni juu yenu mweye.
Tusisinkana wano ku lwammwe.
Ndio uangalie jina yako itaandikwa mkichanga au kitabu ya uzima.
Kati tunuulirako, erinnya lyo linawandiikibwa mu musenyu oba mu kitabo eky'obulamu?
Utaacha? Haleluya.
Amiina.
Kama ukiacha utapata haya. Na ukijitenga jina inaanza kukija mvua pepo tu itapita jina inasimika.
Bwe banga olese Mukama, manya nti ojja kufuna ensonyi.
Kefula ndio mvua kunyesha. Haleluya.
Amiina.
Susini mupate uzima.
Ekigendererwa musobole okufuna obulamu.
Muone kwa vile wanang'aa.
Mutunule engeri gye banyirira.
Haleluya.
Amiina.
Nje ndio tunaonyesha nda mukuye huku.
Mujje eno. Weebale nnyo.
Amen.
Amena.
Eske alishuka kudunia peke yake?
Yakkirira ku nsi yekka?
Haleluya.
Amena.
Alishuka kudunia peke yake?
Ye yakkirira ku nsi yekka?
Ah, manake nyama ya nyama yangu, mfupa wa mfupa yangu, kwa sababu ametosha wapi? Kumbavu ya. Haleluya.
Amena. Amena.
Haleluya!
Amena.
Haleluya watoto wote.
Amena.
Mimi nashukuru kunipokea.
Neebaza nnyo okunyaniriza.
Sina mengi ya kusema na mimi ndo Mama Rebeka.
Sirina bingi byagamba bagamba, naye nze Mama Rebeka.
Haleluya.
Amena.
Tupige basi bainvite mikono.
Tusooke tubakubire mu ngalo.
Wale ndio bainvite wetu wakubwa ambao sisi tulibainvite tubakuye na sisi tuonane nabo.
Be bagenyi baffe ab'omuwendo ffe ababayise basobole okujja tusobole okubalaba.
Haleluya.
Amena.
Sasa kama bainvite balizala,
Kati bwe banga bagenyi baffe baazaala, ye bagenyi.
eske bainvite hawakuzaliwa?